Mimi niseme na kwa niaba ya wenzangu kutoka TASAF, tuko na jopo kubwa kabisa, lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TASAF Bwana Shedrack Mziray, nilileta salamu zake hapa mapema kwamba tumeridhishwa na utekelezaji wa miradi hii. Mjipigieni makofi. Tunaiona thamani ya fedha ambazo zimetumwa kuja Mihama kutekeleza mradi kama huu wa dispensary na umeweza kukamilika. Nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani hapa, nikamwambia tunawapongeza kwa ajili ya kusimamia kuanzia, ameeleza mheshimiwa diwani, kuanzia upatikanaji wa ardhi. Tunajua ardhi mjini ni changamoto sana kuipata, lakini serikali kwa ngazi zote imehusika kupata ardhi, tukajenga, mkaweza kujenga pia hiki kituo na mmeweza kusimamia ujenzi wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi mnatoa huduma. Tumeambiwa kuna akina mama zaidi ya 50 wameshajifungua kwenye hii zahanati. Hatujauliza rekodi ya wagonjwa wa kuingia na kutoka mnaosema OPD, lakini naamini ni wengi kuliko akina mama waliojifungua. Mihama oye! Naomba niwapongeze wote, viongozi wote wa chama, serikali, wa ngazi zote ambao wamehusika. Hii ni furaha kwetu tunapoona miradi inakamilishwa kwa wakati na kutimiza malengo serikali iliyojiwekea. Kuna sehemu zingine tunafanya watu wanaibua mradi na fedha zinakwenda, lakini ukamilishaji wa mradi inakuwa changamoto kubwa sana.
Kwa maana ya nguvu kubwa ilifanywa na TASAF, kwa maana TASAF waliwezesha mradi huu 90% na 10% zilikuwa za jamii. Kwa hiyo utaona eneo la TASAF ni pana sana. Kwa hiyo pamoja na hayo tunawapongeza sana. Huduma sasa imekuwa karibu, wananchi wa Mihama, wananchi wa Kitangiri, tulikuwa tunakwenda Kirumba au Pasiansi kupata huduma ya zahanati. Sasa tunaipata ndani ya kata yetu, sasa tunaipata ndani ya mtaa. Hizi pongezi lazima tuzilete kwenu TASAF. Tunawapongezeni sana. TASAF oye!
Kwa majina naitwa Agnes Revocatus Nyaraja, ni mkazi wa Mihama hii. Tunashukuru sana kwa mradi huu kwa sababu tulikuwa tunatembea kwenda mpaka Kirumba, unafika Kirumba unaambiwa unaenda Seketule, tunahangaika. Kuna wengine walikuwa wanajifungulia njiani, wanapoteza wengine maisha na watoto wengine, yani tulikuwa tunashinda ile huduma, lakini kwa sasa hivi tunafurahia sana kwa upande wa kupatiwa na sisi katika pande letu la Mihama kupata zahanati, yani tumefurahia sana. Wazazi sasa hivi wanafika hapa wanajifungua vizuri, hata ukiwa na mtoto unakuja usiku unahudumiwa vizuri, hata wagonjwa wote wanahudumiwa tu vizuri. Yani tunashukuru sana wanatasafu kwa kutuletea huu mpango wa kutujengea zahanati.
Mimi kwa majina naitwa Adelina Anton, ni mwenyekiti wa UWT kata hii ya Kitangiri. Kwa kweli najisikia vizuri kuona mradi huu ukiwepo hapa Kitangiri, kwa sababu ndio kilikuwa ni kilio cha wakina mama. Nilikuwa nikipigiwa kelele kila siku, mama mnatusemeaje huko? Lakini nipende kushukuru sana TASAF, nimshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuiona Kitangiri, kuiona Mihama. Kwa kweli ametusaidia sana kwa upande wa kina mama. Sasa hivi mimi mara nyingi nafuatilia kuangalia mambo yanaendaje kwa upande wa kina mama, kujifungua, huduma mbalimbali za watoto, lakini naona huduma zinaendelea vizuri na wanamshukuru sana rais. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kama mwenyekiti wa kina mama Kitangiri hii. Kwa kweli Mungu ambariki, Mungu amtunze kwa namna jinsi ambavyo wanaendelea kututhamini kama wanawake. Kwa kweli Mungu abariki TASAF, nibariki sana hata uongozi wote wa TASAF kwa namna ambavyo wanajitolea sana kuendelea kuyajali maisha ya wanadamu.
Naitwa Aaron Thomas Majura, mjumbe wa serikali ya mtaa Mihama. Kwa sisi tunashukuru sana huu mradi wa zahanati kuja katika mtaa wetu, kwa sababu tulikuwa tunapata adha mbalimbali za kiafya, kwa sababu sehemu ya Mihama ili uje upate huduma za kiafya ilikuwa ni sehemu ni mbali sana, lakini sasa tunashukuru kupata hii huduma ya zahanati ya kiafya, kwa sababu imekwenda kunufaisha wananchi wa Mihama na mitaa jirani kama Jiwe Kuu, Mtaa mwingine Kazamoyo, mwingine Bwiro Elimu.
Huduma tunazozitoa hapa ni pamoja na huduma ya magonjwa ya nje ambayo ni OPD, huduma ya kina mama kujifungua, lakini pia huduma ya tohara. Katika hilo mpaka sasa tumeweza kuhudumia wagonjwa wa nje, yani magonjwa ya OPD, watu wapatao 1062. Tumefanya huduma ya tohara wateja 206, lakini pia tumefanya upimaji mpaka sasa tumepima watu 968, lakini pia tumehudumia akina mama kwa upande wa uzazi wa mpango akina mama 1700, lakini pia tumepata kuhudumia wazazi 53.
Tumeambatana nao, tunatoka World Bank ambao ni benki ya dunia, lakini pia tuna balozi mbili, ubalozi wa Sweden na ubalozi wa Ireland ambao tumeongozana nao kwenye ziara hii. Kweli wote wamevutiwa sana na miradi ambayo tumeitekeleza na wamefurahishwa sana na miradi ambayo tumetekeleza. Na kwa kifupi, miradi yote ambayo tumeitembelea, na mimi personally nikiwa mkaguzi wa ndani, tumeona ina thamani ya fedha halisi, na hii pia imewavutia sana wadau wetu wa maendeleo ambao wanasaidia serikali ya Tanzania katika kutekeleza miradi hii ambao wanaifadhili.
Tumeshawaandikisha walengwa kwenye mpango 99.7% ambao wanapokea fedha kwa njia ya mtandao, kwa maana ya kwamba kupitia simu na benki. Kwa hiyo 99% ya walengwa wote 3450 wanapokea fedha zao kwa njia ya simu na benki, ambayo hilo ndio takwa la serikali la kuondoa walengwa kubeba fedha mikononi na kuondoa changamoto ya kuweza kuibiwa.
Kwa nini sio 100%?
Na mpaka sasa ni walengwa 15 tu ambao hawajaandikishwa hawapokei fedha kwa njia ya mtandao, wanapokea kwa njia ya mkononi. Na hao walengwa wana changamoto mbalimbali ambapo tunazishughulikia, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaweka walengwa kupokea fedha zao kwa njia ya mtandao kwa 100% ndani ya miezi miwili ijayo.